Wito umetolewa kwa manaibu wa chifu na machifu kuendelea kupigana na pombe haramu ambayo vijana wamejihusisha nayo huku ikisababisha madhara ya kimwili.
Kwa machifu ni venye ile kazi wanafanya waongeze bidii kabisa, sababu wapigana na hii vita, sababu serikali inasema kwamba wanataka kupigana na hii pombe mbaya, hii illicit brew. Sababu sisi ambao tuko hapa na hii board members ambao unaona nyuma yangu wote tunapigana na illicit brew. Ni mzuri tu watu understand, tunapigana na hiyo pombe mbaya hii ya kuuzwa shilingi 20, sijui shilingi 50, hiyo ni sumu ya kuuza ya kuua watoto wetu. Kwa hivyo tunasema machief waendelee kufanya kazi, fanyeni, ingieni mashinani kabisa, ndio tuokoe hawa vijana wetu.
Baadhi ya waliohudhuria muungano huo walisema kwamba wamenusurika kutokana na pombe haramu, huku wakidokeza kuwa wameweza kubadilisha maisha yao na hata kuwahimiza wengine wao kujiepusha na utumizi wa pombe haramu.
Na mimi ni mmoja wa wale ambao walikuwa walevi na nikareform. Sasa hii kazi tunafanya ya Happy Family Rock ni kuongelesha walevi wenzetu ndio waweze kuwa kama sisi, watoke pale kwa ulevi wakuje pande nyingine ambayo sisi tumeona matunda yake. Familia zimeungana, kama mimi familia ilikuwa imepotea, sasa nimerudisha vitu kama.
Walizungumza hayo katika kanisa la Dominion Kiserian wakati wa mkutano uliohusisha watumizi wa pombe na madawa za kulevya.
Watu zaidi ya watu 300 na tumewapikia lunch, na hawa watu wameamua baada ya kusikia ubaya wa drugs, wameongeleshwa kwa upendo madhara ya madrugs, wakaelewa, na wengi siku ya leo wameamua kuacha. Kumbe ni understanding hawakuwa nayo. Tumewaambia mambo ya environment, wengine wakasema wataacha hizo groups ambayo imewasumbua. Wengine wamekuwa walevi, kumbe imetokana na kwao. Kwa hivyo kama kanisa pia kiroho tutawasaidia kuwaombea.
Perez Juma, Radio Domus.